Karibu sana ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Pia karibu ndani mwa kipindi kizuri sana Ni Kwa Neema Tu, kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili, kila siku ya Jumapili masaa yale ya saa 11 mpaka masaa yale ya saa 4, ukiwa nami hapa na wadha wako Mathew Ndeva, sauti ya kifalme. Tunashukuru Mungu, tumetamba mitandao ya kijamii yote yote, tumetamba mitandao ya kijamii yote, na kila wakati tunapoweka hata posta yetu tunaweka na link. Pia unaweza tumia link hiyo ambayo tunaituma hapo, uingie ndani mwa Radio Fortune Africa na baraka tele ziandamane na wewe. Naamini tumeandaa ibada, ibada ya baraka, tumeandaa ibada, ibada ya ushindi, na ibada hii ni kwa ajili yako. Tunaamini ukiwa nasi unapokea kibali na nguvu za Bwana zinatuandama siku zote. Zaidi ya yote, usichoke kusimama na kituo hiki. Endelea kusimama na kituo hiki kwa maombi, na zaidi ya yote pia kwa matoleo na ulionayo, ili tuweze kuendelea kutamba mitandaoni na hata kusalia hewani daima. Na zaidi ya yote tuweze kununua hata transmitter ya kuweza kupeperusha matangazo ili tupate upenyezo wa kuingia FM kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Asubuhi njema, Bwana kulinda kubariki sana unaposimama na kituo hiki kwa matoleo yako, na Bwana atakuwa amani na wabaraka sana. Till namba yetu ni 4561 468, 4561 468. Popote ulipo duniani unasimama na kituo hiki na Mungu anakulinda na zaidi ya yote anakubariki. Biblia inasema hivi asubuhi njema kabisa kwa neno lake Mungu wa Israeli. Biblia inasema hivi kitabu kile cha Waibrania 11 mstari ule wa 29. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipotaka kuwafuata wakapozwa. Mungu Baba alibariki neno lake. Jehova Mungu ni mwaminifu. Na mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa Bwana kututengeneza barabara, kutuundia njia zetu, ili tutatembea ndani katika uwezo wa nguvu zake. Bwana anatutengenezea njia zetu ambazo tutapita pamoja na jamii, watoto na watoto wetu watapita katika njia hizo. Ushindi wa Baba utakuwa nasi katika kila barabara tutakayoipita majira haya ya asubuhi. Nasema hivi ya kwamba kama Mungu aliweka njia katika bahari ya Shamu, pia akuwekee njia katika safari zako. Mwaka huu Bwana akuwekee njia na adui yeyote asipite kwa njia yako. Jambo la pili, maandiko yanasema hivi, kwa imani na zile kuta zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku ya saba. Huo ni mstari wa 30. Baba Mungu aliyeangusha kuta za Jeriko, aliyeangusha zile kuta zilizokuwa zimejengwa kwa ajili ya Israeli wasipite. Mwaka huu kuna vitu vimejengwa ili wewe usipenyeze. Mwaka huu kuna vitu vimewekwa ili wewe usipate nafasi. Mwaka huu amejenga kuta ili usipate upenyezo, lakini kwa nguvu za Mungu wa Israeli na kwa uwezo wa damu yake na mwanawe Yesu Kristo, pokea uwezo wa kupita katika kila njia utakayoipita. Pokea uwezo wa kupita katika uwezo wa nguvu zake. Pokea uwezo wa kupita katika nguvu za Mungu wa Israeli. Bwana akutetee, Bwana akuhifadhi, Bwana akuzingire, Bwana akuinue, Bwana akupe kibali, Bwana akupe ushindi, ili lolote unalofanya asubuhi hii lipate kibali mbele zake Mungu, lipate ushindi mbele zake Jehova. Na jambo la tatu, alipozaliwa Musa alifichwa siku miezi 6. Na kwa sababu gani? Maadui walikuwa wanapiga Waisraeli na hasa watoto wa kiume waliokuwa wanazaliwa katika taifa la Israeli, na maadui walikuwa wamesimama kuwapiga siku zote, lakini Mungu akamficha mtumishi wake Musa siku miezi 6, na baadaye akaunda njia na barabara za Musa kukaa katika nyumba ya wafalme siku zake zote. Mungu akusababishie, akutoe mahali uliko, akufiche kwa maadui, na mwishowe akuweke kwa mikono ya wafalme, ule mahali pale, uishi mahali pale, watoto wako wasome katika nyumba kubwa za wafalme, maana Mungu anatenda makubwa. Na jambo la nne, Ibrahimu alikuwa mzee wa imani na aliambiwa na Mungu, toka katika nchi yako, toka kwa watu wako, toka kwa jamii yako, na uende katika nchi niliyokuahidi nitakupa. Na haya yalifanyika. Mungu amekuahidi vitu vikubwa. Toka mahali uliko, Songa, chukua hatua kwa imani, inawezekana. Mungu amekuahidi mambo mazito atakayekufanyia mwaka huu. Kuwa na imani, itawezekana. Toka mahali uliko, songa mahali pengine. Mungu akulinde, akubariki, akutende mema, akuinue, akuhifadhi, na safari zako zote mwaka huu ziwe ambazo Bwana anazilinda, ziwe ambazo Bwana anaziinua, ziwe ambazo Bwana anazihifadhi, ziwe ambazo Bwana anakutenda mema, na kile utakalolifanya lifanikiwe kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Usichoke kusimama na kituo hiki kwa hatua ya kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Inawezekana, maana tuna maono na ndoto ya kufanya hivyo. Mungu akulinda, akubariki sana. Kwa kichache ulichonacho unaweza tuma kupitia till namba yetu ambayo ni 45 61 468. Na Jumapili yako hiyo ya baraka, tena ya kuinuliwa, tena ya nguvu, tena ya uzima. Jina langu ni Mathew Ndeva na kipindi ni kipindi kizuri sana, ni Kwa Neema Tu, kinachokuzia kila siku ya Jumapili kuanzia masaa yale ya saa 11 mpaka masaa yale ya saa 4 asubuhi. Neema inatosha na Mungu akulinde. Shalom and bye bye.